Promover TV, a home of testimonies.
Shalom, shalom, shalom. Ni mimi yule tena Mama Elizabeth nakuya tena. Najua niliishia pale pa kusema akaanza kunizaraulisha mambo ya uchafu sasa. Kule utasha nizaraulisha ya kusema niko na lukula manali ya kichaa, lakini sikujali ile. Akakuya niko mchawi, sikujali ile. Akakuya niko mchafu. Lakini namshukuru Mungu sana. Deliverance ya Mungu ilikuya kwa nguvu sana ndugu yangu, sababu nilimtafuta Mungu kwa bidii. Nimeambia nilimtafuta Mungu kwa bidii. Bidii nilikuwa natosha ndani yangu ilikuwa ni vitu vya ajabu sana. Kama itaonekana mzuri sijui hata. Hii mnaiona hii ya red ni damu hii. Seke bilikuwa bibitu biko vya pepo. Biko sawa vile red, biko sawa vile pepo. Maana yake nilikuwa natoshoa, Mungu alinipenda sana. Hivi bilikuwa sawa vile biko sawa vile bibusa. Unaona sawa vile bibusa, sawa vile bikozi, maana biko sawa vile vitu visioeleweka. Mungu alinipatia deliverance ya nguvu sana sana, namshukuru Mungu sana. Yote ni madamu, vitu ilikuwa natoka mwili wangu. Sasa katika kutosha hivi vitu, mwenzangu ukitosha tu kama anako, ndugu yangu ujue ya kusema hiyo siku akirudia kule, ujue ya kusema ujipange. Ujue ya kusema ujipange. Hii ni damu iko na nitoka. Seke ilikuwa ni muda wote mwili wangu. Mungu namshukuru Mungu sana sana. Ndugu yangu Mungu nakumtegemea sana. Kipindi niko natoshoa hivi vyote hivi, nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu hakuniacha hapana. Vitu vyote hivi vilitoka ndani ya mwili wangu. Namshukuru Mungu ndugu yangu kwa sababu Mungu hakuniachilia kamwe. Mungu hakuniachilia ndugu yangu, alikuwa pamoja nami. Nilisimama maneno ya Mungu, sikuangalia Bwana nini, nikasema hapa kila mtu anaenda kivyake kwa Mungu. Hakuna mwenye atakabebaka roho ya mwenzake kusema tuende huku. Na upate bahati wewe mkuacha wokovu kwa ajili ya mke wala mume wala mama wala nani. Upate bahati mbaya wewe ukufe mbele yake, yeye nyuma yako abaki anapata wokovu. Ndugu yangu jiulize mara mbili mara tatu mbele ya kuacha wokovu. Jiulize mara mbili mara tatu. Tukaendelea paka vile, nikaendelea paka vile, lakini nilikala kwa bila amani ndani ya nyumba. Ilikuwa ni mapambano, amani yangu ilitoka tu kwa Mungu tu. Haikutoka kwa mume, haikutoka kwa watu, ikatoka kwa Mungu, kwa sababu watu wenyewe washaambiwa niko mchawi. Watu washaambiwa niko mubaya na mnyanyasa mume. Watu washaambiwa vitu visivyo stahili. Watanipenda tena? Hakuna. Wanajua kusema ni mume wake anasema. Seke amani yangu ndugu yangu ilitoka ni kwa Mungu tu. Na mimi nilisimama na Mungu nikasema Mungu wewe ndio unajua yote. Tuliendelea paka vile, tukaendelea paka vile. Ilibidi makuta mwenzangu sioni tena na sikumfuatilia, nikamwagiza alisemaka ya kusema hautaona hata senti yangu mpaka urudie mwi imani yetu. Sikupenda kumforce sana. Ilibidi nikale sana, mimi nikasema hakuna shida. Nikaanza kutosha makuta mfudu stamp ndugu yangu. Nikaenda kuuza kakitu, nawaambia ndugu yangu mnitoshe kwa taka nikuta kadogo. Niko mama watoto 8, watoto 7 na niko mimba. Inabidi Mungu na kuniacha hata bakaniongezea kwa food stamp kengine, bakaniongezea kwa kalikuta. Ilibidi sasa nianze kutosha kalikuta mfudi ili niimize watoto wangu. Watoto wangu hakuwa na jana hata watoto. Hakuwa anajali hata chochote, ni yetu na yeye mwenyewe na mchepuko yake huko. Sasa ilibidi ndugu yangu sasa ikafika mwezi wa ngapi? Ikafika mwezi wa 6. Ikafika mwezi wa 5 akafuata bale batu wenye na uzao kwa chakula ya Afrika. Akabambia kusema muache kumpatia makuta mfudu stamp kwa sababu aliona sina kazi, aliona simulombi yake chochote.
Sasa mbona huyu mtu anaikala kimya, anilombi chochote? Kiburi anakitoshea wapi? Labda akatosha kutoka mu food stamp. Akaenda kunichonganishia kwa food stamp ba Afrika. Akafika pale akabambia, mwache kumtoshea makuta mfood stamp, kwa sababu mimi hapa ni eko ananiacha mudeni. Ananiacha mudeni ya mingi sana. Ye anabeba makuta yote mfood stamp, lakini mimi naingia mgarama, naweza kuuza machakula na hakuna siku yenye aliuzaka chakula kwa makuta cash, bandugu yangu. Kwa sababu najua kujipanga. Nilikuwa nafanya nikipata food stamp nauza vitu bya pamoja tu, maana nauza mifuko ya bunga kama ni tatu kama ni nne, maragi mifuko, mafuta ni mabidon natia munyumba. Sikuwa napenda kusema kuuza ututu ya kama kamoya, hapana. Nilikuwa napenda kuuza vyote tu bimoya fasi moja. Lakini naenda kunilongofia vya bongo. Mimi nafika pale siku ya kutosha kalikuta bana niambia kusema mume wako alikuwa kusema hivi na hivi. Nikasema Mungu wangu unipatie nguvu, Mungu nisaidie. Nilikala nikaanza kuomba Mungu nisaidie, peke yangu sitaweza. Mungu akafika akanisaidia kabisa. Nikamwambia unisaidie tu, unitoshee tu basi kwa siku ya leo, huyu mwezi. Akaniambia hivi, nitakusaidia kwa sababu siaona kibaya kwako. Ukikopa hapa deni unalipa mara moja, kikutilia. Ukisema nitakulipa siku fulani unatoa mara moja. Unalipa mara ile tarehe ikifika upitishaki, hapana. Na unatuuza mzuri tu sana, sitakuacha hapana, nitakusaidia. Na ni kweli akanisaidia, lakini aliniambia kama maneno yote yenye alimwambiaka. Nikamwambia nakushukuru kwa sababu mtu wa vile usipambane naye kwa maneno. Unapopambana naye kwa maneno wewe utawinwa, kwa sababu tuko katika mapambano. Hakuna mapambano pasipokuwa na vita. Hakuna ushindi kusipokuwa na mapambano. Inabidi vita iwe pale, kisha mupambane na mwingine ashinde. Ndugu yangu, tuliingia katika mapambano, mapambano, mapambano. Nilikuwa nakala tu kimya. Ilibidi sasa kipindi nilijuaka ukweli juu ya kijiti, nikaenda kutosha 2020, 2020 nikaenda kutosha. 2020 nikatosha kijiti mu mikono, nikabeba mimba ndugu yangu, siku yangu kubeba mimba, nikachukua mimba. Nikazala 2021, 2021 nikazala. Mtoto akafanya miezi 3. Nisipodanganyika, nikabeba mimba ingine. Nikazala 2022. Huyu wa 2022 akafikisha miezi 5 mimba mtumbo. Ndugu yangu, jifikirie. Usingizi wa mimba, usingizi wa bebe halali, tena na mimba ingine mtumbo. Ndugu yangu, namshukuru Mungu alinipatia nguvu sana sana ya maombi. Sikuchoka. Gisi mbele nilikuwa nachoka mtoto mmoja, mimba ya mtoto mmoja nachoka tu nake haujielewi. Ili nilisimama katika maombi. Hakukuwa uvivu. Usiku naomba, msubuhi naomba, mchana naomba. Mungu alinipatia nguvu sio kwa kawaida. Ndugu yangu, unapomtegemea Mungu, ndugu yangu, Mungu hawezi kukuacha. Niliendelea na maombi mpaka vile nikaomba, nikaomba. Ikabidi mwenzangu sasa maombi inapamba moto munyumba, anaanza kulala nje. Utajiuliza ulijua je? Kwa sababu alikuwa anafanya, akaanza kulala mugari. Akaanza kufanya hivi, analalisha kiti mugari. Nikienda nje saa 4 ya usiku kutupa matrashi mabuchafu na kutanisha mwenzangu, mimi naona gari nyuma ya garage. Najiuliza huyu mtu eko humu ndani, mbona ingi mnyumba? Nikichungulia hivi pa kioo, pa glass, naenda kuangalia pa glass pale pa kioo, namkutanisha mwenzangu alishalala anasegamiza kiti kya gari. Nitamgonga nikukio pam pam pam, namwambia lamuka. Ananiambia kusema okay. Namwambia uende ulale mnyumba. Anasema sawa nitaenda. Nikishatupa buchafu naondoka, mimi natoka, mimi naenda anawasha gari anaenda.
Anaingia munyumba 4h, saa 10 ya asubuhi ndio anaingia munyumba kila siku. Kimuuliza mwenzangu uko nalala wapi, anakuambia vya kusema hapana. Basi makazi ya mauba mbona tupatia masaa, wanatuambia masaa, nasema mauba 6h mpaka 6h. Akiingia hiyo 4h, akifika 6h analamuka, anatoka mnyumba anaenda. Ndugu yangu, tulipambana na mimi nikasema paka na maombi. Tulipambana mu maombi huku Mungu akona ni deliver. Huku Mungu akona nitosha benye bilikuwa ndani yangu bila kujijua, fahamu yangu inaanza kurudia na kuwa mtu sahihi. Unaanza kuelewa hiki ni dhambi, hiki ni kibaya, hiki ni kibaya. Lakini mbele unapofungwa hautajua hiki ni kibaya wala hiki ni kizuri. Kwako vyote kibaya ni kizuri, kizuri ni kibaya, twende baya, hautatofautisha hapana. Namshukuru Mungu sana. Deliverance yangu ndugu yangu pa hiyo fasi nilikuwa nashukuru Mungu sana. Ilienda kwa haraka haraka sana. Ilibidi mapambano iende. Nyumba yangu ilikuwa moto kabisa. Hakuwa anapata nafasi tena kutoka kwenda kubyake. Ilibidi akuwe huru kule nje. Akishafanya byake kule, akishatoa mchanda zao ndio sana kuya 4 juu bacho wanatoka 4, wanatoka saa 10 machanda zao. Saa 10 ndio anaingia mnyumba. Ilibidi ndugu yangu mapambano iendelee, mapambano iendelee. Mwenzangu ilionekana lichoka, niliwina. Nikishawina sasa, ilibidi mwenzangu sasa kumbe anabamba decision ya kuoa. Ikafika mwezi wa 5 akaanza kuongea na dada moya eko Tanzania. Akamwambia hivi huyo dada, mwambie mwenzako tukutane Kongo. Akasema hapana, anakatala. Anasema Kongo kwenu kama vita vita, sasa alitaka kuoa Mtanzania. Nikamwambia ba Michelle, isa ni usiku. Nikamwambia mwenzangu, isa ni usiku yafaa tulale. Uko unanitia makelele. Na uko naongea na huyo dada mwingine. Unajua kusema ule bwana yake ya huyo dada ana mke mwingine huku. Kisha wewe uko naongea naye huyo dada, tena unaambia nawe kutafutie bibi. Alikalaka tu kimya kunijibiaka lolote, alikalaka tu kimya pa hiyo fasi. Tulikala tukaendelea mapambano, mapambano, mapambano. Ule mwanamke ilionekana alishindikana kwa sababu alimwambia kukongo kuko nini? Kuko vita. Ilibidi atafute sasa wakwabo Mubembe. Akaanza kumposta ku Facebook. Benye balionaka ni batoto yangu ndio balionaka ya kwanza. Akasema mama, Jo alikuwa anapenda anamutia ye pembeni yake na mamimbo, anatia mamimbo pale, sijui huyu ndio kipendelevu. Mwanamke yule ukitoka na kupiga telefone, je na je anatesa vile mambo mafumbo mafumbo, watoto wanaleta Facebook, mama angalia njoo nani huyu? Mwambia hakuna kitu. Asema hapana mama. Angalia benye anaandika hapa na hii mimbo. Papa nataoa, papa nataoa. Make boss wanakuwa wanaleta sasa. Nikasema ndio, na mimi foto nilionaka. Ndugu yangu, ni vitu vya aibu sana kama uko na watoto watu kujua benye uko nafanya. Ni mambo ya aibu sana, unafundisha nini watoto? Lakini sie kwa akili yetu ya kijinga, kwa sababu hatuyamjua Mungu, tunajua ya kusema njo tuko watuone, tunajua mambo mingi sana, watuone sasa vile mimi njo mubabe, najua mapenzi sana, mimi njo wa hivi, ila ni ujinga mtupu. Ndugu yangu, nilikuwa naikala kimya kwake, nilikuwa natumikisha Biblia tena tuambia umjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Ukisoma Mezali 26 kama ni 4 hivi nisipodanganika, anatuambia kusema usimjibu mpumbavu, kaa kimya. Na ni kweli ndugu yangu, unaikaa kimya, niko tu kimya. Juu najua ajelewi, ana hali ya kijinga, maki ajelewi ndani yake.
Ndugu yangu, tuliendelea paka vile, tukaendelea paka vile, matusi, dharau, kupiga, kunipiga kabisa. Lakini nilisema wokovu siachi. Ndugu yangu, kitu gani nitakushauria, unapookoka kamata decision na useme kenye kitanikuta njo kile. Hapana, unaokoka kwa ajili ya kusema niokoke tu, lakini unakatala benye bitakukuia kumbele. Ndugu yangu, hautasupporte bitakuia kumbele. Okovu na teketeke. Unapoingia mkanisa unatoka sema niko monkokoka, au yapambana na shetani. Unapookoka, unapombeba Yesu Kristo ndani yako, ndugu yangu, utaona mapembe ya shetani gisi atakuinulia. Shetani ana haja na dini. Shetani ana haja na mazehebu. Shetani ana haja na wewe kumbeba jina la Yesu Kristo ndani yako, mwenye kuacha dhambi, kwa sababu ulikuwa mtumwa wake unamtumikia. Lakini unaingia mkanisa, auachi lutetano, auachi lusimango, kasirani, asira, bongo, chuki, bwivu, buzinzi, buasharati, ukahaba auachi, na unajisifu niko na kanisa yangu, naipenda kanisa yangu. Kitu cha kwanza, mpende kwanza Yesu Kristo. Unapompenda Yesu Kristo, ndugu yangu, na zambi utaichukia. Lakini kama unapenda dini, unamkataa Yesu Kristo, jua ya kusema na zambi hautaichukia, utaibeba fasi utakuwa nayo. Ndugu yangu, aliinuka ndani ya nyumba. Ikafika mwezi wa 6 2023, mwezi wa 6 sasa akapanga kwenda kuoa. Ilibidi myomba yake kutoka Michigan alikuya hapa mwezi wa 6, sijui tarehe, sitakumbuka tarehe, lakini kulibakia kama ni juma moja na nusu, juma mbili, na akaondoka akaenda. Mimi nikamuexplique myomba yake, akasema njoo vile, asema yeye unaniruhusu niongee naye? Nikamwambia hakuna shida. Tulikala ndugu yangu busiku kucha. Tulikala kuanzia saa 3 mpaka 6h du matin, saa 3 mpaka saa 12 ya busubuhi. Na hiyo saa 12 tulikatisha tu, tukasema mjomba uende ulale kwa sababu uko wa kurudia leo. Kila mtu alikamata decision yake. Yeye akasema mimi natafuta, akamwambia mjomba yake mimi naoa huyu mwanamke kwa sababu nimkomeshe huyu mwanamke. Sasa anikomeshe kubile vyenyewe eko nalunguziwa bile bilitoka mwili wangu gisi yana zana nilimkomesha yeye, oro mimi nilipata deliverance yangu. Akasema nahitaji nimkomeshe yeye. Na mimi nikamwambia kusema sawa, wewe unabakia na mke wako unaenda kuoa, na mimi nabakia na Yesu wangu. Kila mtu anabakia na kenye alichagua. Mimi namchagua Yesu na wewe mchague mke wako. Akasema hakuna shida, mimi nabakia mimi naoa tu, ule ndio mke wangu. Ndugu yangu, namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu alinipatia ujasiri. Nikamwambia Mungu nipe ujasiri. Nilikuwa mimba ya miezi 8, miezi 7 pale mwezi wa 6 ilikuwa ni miezi 7. Miezi 7. Ndugu yangu, haikuwa rahisi. Haikuwa teketeke, hapana. Ilibidi sasa ndugu yangu, ikafika kipindi ndugu yangu kila mtu akabamba decision yake. Mimi nikamwambia we uoe tu, lakini simwachi Yesu juu ya bukwele, hapana. Tulioana kimwili, hatukuoana kiroho. Ndugu yangu, ni kweli. Ikafika mwezi wa 7 tarehe 1 akaondoka, akaenda kuoa. Ndugu yangu, kipindi unakamata decision yako, hakuna mtu atakuya kukamatia decision yako. Hapana kusema fanya decision ya hivi, hapana. Ila unapofanya tambua kumbele kutakuwa nini. Usikuwe na lawama wala laumu ya kulaumu watu wengine.
Ya kusema mtu fulani ndio ananifanyizia hivi, mtu fulani hapana. Pale ulikamata decision, ulikamata we mwenyewe kukua mwenyewe kukamatia decision. Na mimi pale nilikamata kuokoka, ni mimi mwenyewe kwa mtu nilikamatia sema okoka, fanya hivi, force akani force, hapana. Mimi sio mtoto mdogo, hapana, mimi ni mkubwa mzima. Na kwenye niliokokea ndugu yangu, hata kusema hata bangekuwa hapa hii state yangu, wala tungekuwa road moya, street moya hapa. Kama mimi mwenyewe siyasema sipendi kuokoka, hawataka kunifunga kamba, kunikokota kuya tu, hapana. Hata niko naye nyumba moja, nikisema mimi sitaki, hautaki, hawatakufunga. Lakini nikikamata decision mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe. Hakuna mtu atanifunga kusema usiokoke wala usifanye nini, hakuna. Ni mimi peke na bamba ile decision, ni mimi peke nakamata ile amri ya kusema acha nimupe Yesu Kristo maisha. Ndugu yangu, kipindi alienda akafika kule, tukamsindikiza, akaenda akaoa. Kipindi alikuwa hapa alikuwa anatoa mali kule, akamaliza kila kitu. Mke wake alitoshewa kwa Baraka, akaletewa Rumonge huko, sio ni Rumonge Burundi. Ndugu yangu, bakaanza kuishi huko, bakaanza kuishi. Ukimpigia mwenzako telefoni akamati yako busy. Lakini kipindi mimi nikigonjesha usiku, magonjwa ilikuwa nakuya ya ghafla. Utashtukia huko mkulala saa 7, mtoto anakuwa anajitupa pa pa pa, ni kitu gani? Unastuka, ni mtoto anajitupa karibu akauke. Kumbe kule alienda kutafuta ni vya kusema auwe watoto wala niue mimi, aseme dini yake yenye lingia njoo iliua. Ndugu yangu, sikia nikufasirie. Mungu huyu Mungu kweli aliumba mbingu na dunia. Ndugu yangu, unapomwamini hakuna tishio itakutishia wewe, hapana. Yesu Kristo alikuja kuokoa. Kama uliokoka kiukweli, Yesu Kristo atakutetea, usiogope. Unapoogopa unampatia shetani nafasi, lakini usikuwe muoga, usiogope, simama katika imani yako. Ndugu yangu, ikifika saa 7 nisukumia magonjwa, asukuma magonjwa kwa watoto. Utalamuka, unaona sema hii magonjwa hapana, inakuwa grave. Unapiga telefoni kwa watumishi wa Mungu, nalomba secours, msaada. Tutaingia mu maombi, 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 maombi. Una mtoto anarudishwa, anatoka mbali kabisa. Ndugu yangu, kipindi mko naomba, kama ameomba uko naangalia mbele na mtoto anakupigia telefoni sasa. Ndugu yangu, ilikuwa ni jaribu. Wewe ulimpigia ukumupata, lakini kipindi anasukuma magonjwa, wewe unamnyosa anakupigia sasa, aulize sasa, umwambie hapana, mtoto ni mgonjwa, aongeze dingine. Lakini ndugu yangu, nilikuwa natumikisha hekima na kujiuliza sana. Sikuwa napokea telefone yake. Akituma message, akiona simpokea, anatuma message, habari ya watoto kule beko je, na sukuma. Simjibu lolote, na ikala tu na siangalia hata, sibonyezi hata kuangalia. Nitasomea tu juu ya screen. Watumishi wa Mungu wataomba, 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 mtoto anafanyikiwa, anarudia. Ninamshukuru Mungu sana ndugu yangu, haikuwa rahisi kutoka mwindo, tuko wazima sisi wote na watoto wangu wote niliwazaa wote, mimi natoka mzima gisi nilivyo. Nitamtumikia Bwana, nitamtumikia Mungu sana. Amenitoa mbali, amenitoa mbali ndugu yangu. Akakuya, ikafika mwezi wa 7 tarehe 31 akarudia. Sasa alifanya kule tuseme siku 30 au siku kama ni ngapi hivi. Akarudia ndugu yangu. Alilipaka makuta ngapi? Alilipaka kama ni 3000 combien kwenda tu juu ya juma kama ni ngapi. Narudia. Nikampokelea nikasema hapana, ni Bwana. Kama na mimi ndio jaribu yangu hii ya kupitia hivi, Mungu ataniokoa amo tu. Tulikana mnyumba nikampokelea kama Bwana. Aisha huwa anarudia na pete kumikono ndugu yangu. Tena pete ya kuangara ile ya kuangara ya mupya. Mimi namuuliza, Bwana, unarudia na pete? Asema nimerudia na pete. Lakini hii pete ni yangu ya deposit zamani, ilikuwa kama mugari niliuza kwa mgudu ile.
Nikamwambia hapana, hiyo pete ukwenda nayo? Akasema hapana, nilienda nayo. Nikasema okay, hakuna hata shida, hata kuna shida. Tulikala ndugu yangu na tulifungaka mariage ya mkanisa ya Katolika, yapo ya Katolika, na tuliandikishaka nini, tuliandikishaka mariage ya serikali, ya government, ya kukoti, kila kitu tulikifanya. Akaenda kuoa, sikujali hata. Nikasema kwa sababu ayamjua Mungu yako kivyake. Lakini huko alikuwa anaimba, alikuwa anafanya chochote, wanampatia bushefu. Nilikuwa naangalia Mungu wangu. Lakini unapotafuta Roho Mtakatifu itakuongoza. Roho Mtakatifu itakuongoza, itakuonesha mambo mengi sana, utajua ukweli na ukweli itakuweka huru. Lakini kwa sababu makanisa ingine hamuna Roho Mtakatifu, wanamtia mchawi ndio anakuwa anaongoza kanisa. Muzinifu ndio anakuwa anaongoza, anapita kumbele. Muongo, muuaji ndio anakuwa anaongoza makanisa, kwa sababu Roho Mtakatifu kuongoza kanisa anamo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie tumtafute Roho Mtakatifu kwa bidii. Roho Mtakatifu ndio kiongozi wa Mkristo. Wewe unajiita kuwa Mkristo, lakini kama ndugu yangu unajiita uko Mkristo hauna Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Waroma 8 sura ya 8 mstari wa 9 inasema asiyekuwa na roho sio mtoto wangu. Kumbe Mungu anawajua watoto wake. Ndugu yangu akarudia, tulikala, akaniona sina wa huzuni, nina furaha tele yangu, nafurahia katika Bwana, nina nguvu yangu kama kawaida. Alizania nitastuka nianguke sengope nifwe, sababu alitafuta mbinu mingi ya kuniua, alishindwa. Ndugu yangu, Kristo ana teketeke. Ukristo haina hizi, hapana. Akakuya sana pete yake ile, akafika mnyumba, tulikala naye, tunaikala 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 tunaikala. Sasa ikafika mwezi wa 8, jifikirie anarudi tarehe 31 mwezi wa 7. Ikafika mwezi wa 8 tarehe 14 mimi nazala. Eske ni juma ngapi libakia? Juma mbili, wiki mbili. Akukonea huruma kusema uko mjamzito karibu zale, akukonea kwa sababu anatafuta ni mauaji tokee pale, nyoka alifanyizia paka vile. Ndugu yangu, Mungu alinishindia mkila kitu. Jifikirie hivi, mimi nazala niko na bebe na niko na ule nilimuzalia eko na miezi 11 na niko na mwingine eko na miaka 2.5. Ndugu yangu, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Akatoka ikafika sasa kipindi nilizalaka tarehe 14, wakaniambia hivi tarehe 18 inabidi urudie hospitali ili kuchunguza mtoto. Ndugu yangu, ikafika tarehe 18 nikarudia hospitali. Nikisharudia nikamulaka pa nyumba, nikamwambia mimi naenda hospitali. Kumbe akurizika ndani yake, akaliwa na sijui niseme je, kifukushi, roho ikamuuma sana. Mi kutoka ndugu yangu alipigia dada yangu divorce, akamwambia dada yangu nahitaji divorce kwa mdogo yenu. Dada yangu akamwambia unasema nini? Sijaelewa. Akamwambia hivi, nahitaji divorce kwa mdogo yenu. Baba, kwa nini? Watoto ni wengi, watoto 8 sio aina rahisi. Akasema dada, mi nahitaji divorce kwa sababu ana mume mwingine huyu. Ndugu yangu, Mungu ni mzuri sana. Unapokuwa ndani ya Yesu hauna tatizo, hauna nisemeje, hauna huzuni ndani yako, una raha tu. Ndio ile watu wanaulizaka ule anaweza je? Mbona anaonekana eko tofauti kama mtu ana matatizo, ana magumu? Utaona na mtu mwingine anakimbilia kwako we kukuomba msaada, kwa sababu ya Yesu Kristo eko ndani yako.
Unaonekana sasa vile hauna tatizo, hauna chochote, uko tu sawa. Ndugu yangu, dadangu akamwambia hapana ndugu nani, ba mkwe wangu sifanye vile, mimi nahitaji divorce, mimi nahitaji divorce. Hakuna shida. Akanipigia telefoni akaniambia. Nikamwambia dada, usitishike, mpango wa Mungu utimize, Mungu atimize mapenzi yake itimizike kabisa. Kwa sababu ni maombi yangu ya muda mrefu, niko namwambia Mungu nitaishi namna gani mwiki kikwazo. Muda wote napigwa, natukanwa, nadharaulika, nitafanyaje kazi yako? Acha mapenzi ya Mungu ifanyizike. Bahati nzuri ni yeye mwenyewe anaomba. Watoto ni ba mingi, watoto ni ba mingi. Nikamwambia hapana. Ndugu yangu, mie nikishamaliza kuongea nabo nikampigia. Nikamwambia hivi, halo, halo. Kama unalomba divorce, pardon. Tuachane kwa usalama na kwa heshima. Niko mama na kuzalia watoto 8. Tuachane kwa heshima tu. Ili kesho tukikutana barabara tukalamukiane. Akaniambia je? Mama Michelle, nakwambia hauna wa kwanza kuachwa. Hauna wa mwisho. Kuko wenye tutangulia na wenye bataka kuyaka. Sasa eko nasema ajui wenye ko nasema maskini. Ajui wenye ko nasema hata. Sijui Tanzania kama ni blage, kama alikuwa Tanzania ko nasema ni vitu gani sijui hata. Sikuwa namuelewa. Nikamwambia oh sawa ndugu yangu nakuelewa. Ila tuachane kwa usalama. Tuachane kwa usalama. Nipe heshima kama mwanamke. Au yanibamba na mwanaume. Au yanibamba buzinzi, buzinifu. Au yanibambaka na mwanaume hata siku moja. Buzinifu ana kitu kia teketeke, ana kitu kia rahisi. Unapombamba mtu na mwanaume ndugu yangu, inabidi uite bandugu yake paka pale. Au unapopata message ya mwanaume iko ndani ya telefoni ya mke wako au mume wako, inabidi uite bandugu, uambie ndugu yangu, huyu mwanamke na mubamba bandugu yake, eko na mwanaume pa kitanda. Lakini ndugu yangu hakuna, tuachane kwa usalama. Jua huku kote huku ananizaraulisha kila kitu yenye alipenda. Ananiambia niko mchafu, nataka kula mazimu, niko mchawi. Anakuja na mambo sasa ya uzinzi sasa huko. Ndugu yangu, ilibidi sasa mapambano tena ibambe tena moto, ningie maombi, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nikaanza kuomba tena, kuomba Mungu nisaidie, mpango wako itimizike. Na ni kweli ndugu yangu, mwile juma mbili nafanya juma mbili hapa na bebe, mtoto wangu yuko na juma mbili, mwenzangu kumbe alikuwa alishakatisha tiketi mapema. Pae kwenda aliendaka sijui kama ni tarehe 2 mwezi wa 9, mwezi wa 9, anarudilia tena mke wake aliyeoa. Ndugu yangu akaenda bila kuacha kulipa nyumba, maji, moto, kila kitu. Alituachia sijui kama ni kati ya $700, I think so, 700 au 600. Hiyo 600 akasema hivi, bakiingiza bakinilipa uibebe ulipe assurance ya gari, assurance ya gari na ulipe maji. Seke akili yake na mawazo alikuwa asilipe nyumba, nifukuzwe mimi, nimshujudie yeye, nitwange magoti mbele yake, nimwambie mimi naacha Ukristo, niliamini na kurudilia wewe. Nikamwambia aujui niliyemwamini. Kipindi kia kwenda nikamwambia hivi, ungelijua vyenye unafanya au ungefanya hivi. Anasema ninajua kenye nafanya. Nikamwambia tena, ungelijua Mungu nilimwamini mimi au ungefanya hivi. Na benye banakushauria wanakushauria mububaya. Akasema hakuna mtu ananishauria. Nikamwambia hivi, kushauriwa tia na ya kwako ndugu yangu, kwa sababu pale nilikuwa vile kile kiboga.
sana, kusema nitaweza maisha, nitaweza maisha. Lakini kisha siku moja, ndugu yangu, nilipata ujasiri. Mungu alinijaza nguvu. Mungu ni mzuri, Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Alinijaza nguvu sio kwa kawaida, akanijaza ujasiri ndugu yangu. Nikasema sitaweza, Mungu ndio kila kitu. Alainiwae amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake, na abarikiwae heri mtu anayemtegemea Bwana. Ndugu yangu, ilibidi aende. Akishaenda akafika kule Bujumbura kwenye alikuwa sasa. Alibebaka gari ya loni. Ile gari ya loni ilikuwa kama ni ma $25,000, 25,000, 25,000 I think so. Kama ni ma 30,000 sijui. GMC ya batu 8. Akwacha nalipia ile ya kulipa kumwezi. Kumwezi alikuwa analipia kama ni 300 kama 60, kama ni $300. Mtu anajua anaenda, alitulaka kusema hivi, sijui siku ya kurudi, labda ni miezi 2 au 3 au 4 au 5. Anashindwa kulipa chochote huko kwenye alitoka. Ndugu yangu, tulivumilia, nilikala na nacha tulongoza, anatuambia bongo mtupu. Ananiambia hivi, nacha nalipa nyumba ya miezi 3. Ndugu yangu, huyu mwenye nyumba landlord tunaikala naye miaka, huyu ni mwaka wa 6, mwenye ni kwa mwaka wa 6. Tulikala ndugu yangu. Nikasema gisi analipa miezi 3 kuanzia mwezi wa ngapi? Alienda mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Mimi nilipe mwezi wa 12. Nilikuwa nafanyaka nini? Nilikuwaka na bali nipatiaka kalikuta nika apply kalikuta bakati kunipatia kakadogo na nikaanza kutosha makuta mfudu stamp inaenea ya kulipa nyumba. Ndugu yangu, nilikala. Ikafika tarehe 6 mwezi wa 12, nikamwambia mwenye nyumba, kuya ubebe makuta ya mwezi wa 12. Akaniambia kusema hapana, muko na miezi 3 amuyalipa. Ndugu yangu, nilitetemeka nikavunjika miguu. Nikasema asema muko na miezi 3 amuyalipa nyumba. Nikasema hapana, mume wangu alishalipa, labda tupatani. Akasema na mimi nakuambia mko na miezi 3 ameyalipa nyumba kuanzia mwezi wa 8 wa 9 wako. Ndugu yangu, nikasema ni lugha ni complicate. Nikaita mtoto yangu fia yangu wa pili kuya huko. Ni Kiingereza mimi inanikoloka. Akakuya hapa akasema mama anasema hivi, nyumba amelipa miezi 3. Nikamwambia mwambie hivi, mume wangu ashalipa, mimi nishamwambia. Akasema hivi, ye papa alishalipa. Asema hapana, alilipa kumbe ni ya nyuma. Alikuwa anafanyaka, alikuwa na mazoezi, kumbe alipi miezi hata 2 kunyuma, atatumikisha tu makuta. Kumbe alikuwa anafanya makuta yake akipata analipa mamali kule, anafanya project yake, kuna mwanamke wake. Ndugu yangu, akili ni ya lazima ndani ya mtu. Akili ni ya lazima. Mke wako uliyekuya naye na watoto wote wale, lakini unakamata makuta unapeleka huko, unaacha kulipia hata nyumba watoto yako. Ndugu yangu, tulikala. Nikaanza demarche sasa kutafuta fasi nitalipiwa nyumba. Mwenye nyumba alikuya akaniandikia karatasi, kwa sababu fasi nilikuwa natafuta nani fasi kulipiwa, walinilomba nani, walinipatia karatasi wakaniambia uende mwenye nyumba ajaze. Mwenye nyumba alijaza karatasi. Nilikala naye miezi, nilikala naye, huyu ni mwaka wa 6 ndugu yangu. Kama ni mwaka wa 6 huyu hawezi sema bongo. Hawezi nikula makuta, hapana. Tunakala naye mzuri sana, ni mama moya mzuri wa mzuri wa mzuri sana. Akaniandikia hii, nikaipeleka kule, tuangie maprocesseur. Ilikuwa ni mwezi wa 12, tarehe kama ni tarehe 20 na ngapi hivi sijui. Ndugu yangu, ule mama akaniandikia, nikaipeleka kule. Nikishaipeleka kule wakaniambia hivi, kumbe hivi gisi inakuwa ni kuma mwisho wa mwaka, Tutakutumikia hivyo janvier lede utapata makuta. Ndugu yangu, ninamwambia Mungu, ikifika mwezi wa kwanza na ikala miezi 6, miezi 5. Bakinipatia miezi 3 utafanya nini? Na watoto ni wadogo. Ndugu yangu jifikirie, mtoto alikuwa mtoto mdogo sana. Aliniacha mtoto kwa na juma 2, kwa na wiki 2. Huyu mwingine alikuwa na miezi 11. Huyu mwingine na miaka 2.5. Wote wanahitaji watoshe diaper, pampers. Wote wanahitaji maziwa. Huyu mpate maziwa ya chupa, huyu maziwa ya chupa, huyu mnyonyeshe. Ndugu yangu, mchana ilikuwa kama usiku kwangu. Lakini namshukuru Mungu asiyelala, asiyekufa. Alisimama pamoja nami. Na watumishi wake walikuwa wananiombea kila unapokucha. Mungu ni mzuri ndugu yangu. Unapomwaminia Mungu na Mungu atatenda. Ukisoma katika kitabu kia Yobu sura 5 mstari wa 19 kushuka mpaka chini, anakuambia kusema nitawapiganishia kwa mapigo yote 6, nitawapiganishia. Ndugu yangu alisimama, Mungu alikuwa pamoja nami na watumishi wake hawakuniacha, hapana. Ndugu yangu, nilikuwa nalia usiku bote, nalia niko macho, watoto wananisumbua. Ikifika usiku huyu bebe analamuka. Ikifika mchana sema nilale kidogo, huyu bebe analala, ama huyu wa miezi 11 anaamuka. Ndugu yangu, ilikuwa ni nguvu tu ya Mungu aliyenipa. Haikuwa kwa nguvu yangu mimi, hapana. Ingekuwa kwa nguvu yangu singeweza. Kwa sababu ilikuwa ni very deep, ilikuwa ni nguvu moja ya ajabu. Namshukuru Mungu alinipa nguvu. Sikuwahi kuchoka ndugu yangu. Mungu alinipa nguvu, nilikuwa natwanga magoti nalia kwa Mungu muda wote. Mungu, wewe ndio justice ya mwisho, unajishe kila mtu. Kama niliachwa kwa ajili ya kitu kingine, Bwana usinionekanikie wala usinisaidie. Lakini kama niliachwa kwa jina lako, Bwana nisaidie, unitetee. Ndugu yangu, nilimwambia mbele ya kwenda kusema kama unaniacha kwa ajili ya neno la Mungu, jijimani hapa hapa. Kila mtu atapata sawa sawa na gisi alivyopanda. Kila mtu atapata sawa sawa na mavuno yake. Gisi ulivyopanda jinsi utapata. Ndugu yangu, ninamshukuru Mungu sana. Mungu alisimama pamoja nami, hakuniacha kamwe. Alisimama pamoja nami usiku kama mchana. Tena kibaya, alienda kipindi watoto wanataka kufungula masomo. Alienda tarehe 2 ndugu yangu mwezi wa 9, mtoto wangu na wiki 2. Watoto wakafungula tarehe 5 mwezi wa 9. Seke wote wakienda kwa masomo na wakiana basi sina wa kusema hata unisaidie, kumbe nitie hata kichwa dakika 2 dakika 3. Mungu atusaidie sana. Sikupata ule msaada, ila nilipata msaada ni kwa Mungu tu ndio alinipa msaada. Ndugu yangu, Mungu anaweza. Ndugu yangu, Mungu anaweza. Hakuna kinachokuwa kigumu mbele ya Mungu ndugu yangu. Wewe unayekimbilia kwa wafumu, jua suluhisho ya Mungu ni kwa Mungu suluhisho yako. Wewe unayekimbia kwa watu, unakimbilia kwa watu. Hakuna mtu niliyemwambia kusema tatizo yangu ni hivi. Nilikala kimya, niko natwanga magoti usiku na mchana. Hakuna hata mweusi mkongomani alijua matatizo yangu ndugu yangu. Nilijua ninaposema leo, kesho atanitoa peupe, lakini kimbilio ni Mungu tu. Nilikimbilia kwa Mungu ndugu yangu, na Mungu alinisaidia, na Mungu alisimama pamoja nami. Sasa kwenye alienda kule ilikuwa ni mapambano makali ndugu yangu. Kwenye alienda ndugu yangu njo kulikuwa mapambano makali. Alizunguruka kuwafumu kila unapokucha. Ndugu yangu aliniacha katika matatizo ndugu yangu. Nilikuwa make watoto hakuna jinsi. Huyu analia, huyu analia, huyu analia. Nakumbuka kuko siku ndugu yangu. Nakumbuka kuko siku Kenya alifaniziaka. Akatuma magonjwa kwa mtoto yangu ndugu yangu.
Akatuma magonjwa kwa mtoto wangu. Nakumbuka hiyo siku ndugu yangu ilikuwa niko nalala. Nasikia mtoto wangu anajitupa tupa. Huyu wa miezi 11 ule aliachiwa ule ndugu yangu, nastuka mtoto wangu ashakauka. Nikamwambia Mungu, Baba nisaidie. Ndugu yangu, hiyo siku ilikuwa masaa 7. Nikasema Mungu simama pamoja nami. Nikamwambia Mungu simama. Namshukuru Mungu sana ndugu yangu hakuwahi kuniacha. Mungu hakuwahi kuniacha ndugu yangu. Mtoto yangu na sauti iliendaka baba, nikalia nikalomba usekuru kwa watumishi wa Mungu. Nikawaambia munisaidie. Mtoto wangu ashanikaukia. Sasa kipindi alikuwa anajitupa tupa pa kitanda pale, ilikuwa mumaine na magonjwa yao ilikuwa zaidi kwa anasukuma, ilikuwa mumadeze, mumaine, 3. Ndugu yangu namshukuru Mungu hakuwa nalala. Malgré sikuwa nalala, malgré nikipata usingizi kadogo tu. Na la mwisho tena usingizi, angalia vile kupitikana pa kitanda naangalia mtoto yangu. Naanza kuomba. Ndugu yangu nilipitia shida nyingi sana. Sasa kipindi anafika sasa kule, ikafika tarehe ngapi? Ikafika mwezi wa 9. Ikafika mwezi wa 9, ilikuwa Tuesday. Ikafika Tuesday ndugu yangu. Ikafika Tuesday September le 12, sijui nisemeje, ilikuwa Tuesday September tarehe 12 12 2023. Ndugu yangu akapiga telefoni. Ikafika Septemba 28 Thursday, siku ya 4, akapiga telefoni kwa wazazi yangu Finland. Akawapigia ku video zarau, akaanza akasema mimi mtoto namwacha huyu njoo nashapata. Sasa alikuwa anasemea vile kwa sababu kipindi wazazi watasikia vile, kipindi wazazi watasikia vile, ndugu yangu wasononeke, waseme bodi, kumbe mmekuwa naoa. Nikawaambia wazazi yangu, wakanipiga telefoni, nikawaambia hapana, mtulie hapo, ndio kipindi natosha hivi vitu venye kuwa hapa ndugu yangu, ndio kipindi natosha hivi. Nikatapia nitafuta kufuaka hivi, nitafuta kunyuaka hivi. Angalia rangi, ubiangalie kutoka mwili wa mtu. Sasa bali sukumaka nikia kuniua mara moja, ilikuwa nikia nguvu kiniue. Nilisikia tumbo tumbo inawaka moto, nikasikia mambo abiendeki mumuili. Ndugu yangu nilisimama
Kabisa mwe hata mko nasema batu wanasema kweli. Angalia siku vitosha hapa uvitie hapa, unaona hivi mwili wa mtu mnaviona hivi hivi mwili wa mtu juu vinatoka mwili wangu hapo. Kwa nilikuwa nikishasikia mwili mubaya, nalomba usekuru kwa watumishi wa Mungu, ndio bananisaidia hiyo hivi hivi. Unaona hivi mwili wa mtu kabisa mwe hata mko nasema batu ndio wanasema kweli.
hapo, nilitafuta kufa. Alisukumaka sasa, bali sukumaka ni vya kuniua mara moja. Ilibidi nisimame nitafute msaada kwa watumishi wa Mungu. Alikuwa Rumonge, kila unapokucha anaenda kuwafumu. Ndugu yangu na mimi nilisimama. Watumishi wa Mungu tukaomba na watumishi wa Mungu, nikashukuru Mungu, nikavitapika njoo bikatoka. Mimi kutapiga tu, anapigia telefone wazazi yangu kule. Sasa alikuwa anafanya kitu akikituma, kikinitoka mwili, jua usani nitazaraulika. Kipindi alikuwa hapa, kitu kikinitoka mwili, jua nitapigwa wala nitazaraulika, atanizarau mnyumba.
Anawaambia kusema mtoto wenu mzinzi ule nimkamata na mwanaume. Wazazi wangu wakamwambia kusema, baba, mbona unasema maneno ya kusema kwa mwaka au kwa miaka 10 unasema kwa siku moja? Ulimkamata siku gani mtoto wetu? Mbona kutupasha? Akabambia miaka 8 iliyopita. Ndugu yangu, miaka 8 iliyopita, mimi naokoka miaka 4. Sasa ilikuwa 2023, maana niko na miaka 3 niliokoka 2020. Aya bambia sasa vikawa ni miaka 8 iliyopita huko. Yeye anakuwa kama ni miaka 7. Bakamwambia baba, mbona vieleweki? Mbona kutuambiaka baba? Njoo vile mjue tu huyu ndio mwanamke mimi namuoa, njoo napata huyu ndio mwanamke hivi na hivi. Make bakaniambia, nikabambia hivi muache. Eko natafuta a créer tu probleme, ni uzike, ninungunike, nikwazike ili anibambe. Tuko mapambano makubwa. Hatuna mapambano ya kidogo, tuko mapambano makubwa. Ndugu yangu, namshukuru Mungu sana. Deliverance yake ilikuwa ya nguvu ya Mungu, haikuwa ya kawaida. Mungu alinipiganishia sana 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 tu, kwa sababu yenyewe nilikuwa natosha bila nikwambia mimi niambia kwa sababu mabusa damu ilikuwa make niko natosha vitu vishoeleweka ndani ya mwili wangu. Ndani ya mwili wangu ilikuwa vitu visho stahili. Lakini namshukuru Mungu sana sana, hakuniacha, alikuwa pamoja nami. Nakumbuka tena kipindi kenye alisukumaka tena magonjwa kwa watoto. Sasa nia yake yeye alikuwa tu ni mtoto afwe. Akishakufa atasema kusema niko na kukatiza ile imani bachawi bale banaua. Ndugu yangu, sikia nikufasirie. Wewe mchawi mwenye kunisikiliza, wewe mchawi mwenye kunisikiliza na mwenye kupima watumishi wa Mungu, unapotuma, unaposukuma kwa mtumishi wa Mungu, ndugu yangu, jua ya kusema ule mtumishi wa Mungu unayemsukumia huyo ni Mungu anampiganishia, aina yeye mwenyewe.
Sasa angalia mikono
Binapokurudilia wewe ndugu yangu ni mauti, bitakurudilia na binakuua. Usikamate watu lawama ya kusema ni fulani ananiua, wala usikamate wachawi. Mchawi ni wewe mwenyewe unajiroga, kwa sababu kipindi ulisukuma yeye anapiganishwa na Mungu. Haikuwa mimi mwenyewe nilikuwa nabitosha hivi. Ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu. Namtangaza Mungu ninayemjua mimi. Ile miracle, ile miracles ya Baisraeli ilipitikana mu Biblia. Mimi niko naishi, niko naishi. Na paka leo niko naishi ile miracles hayafutikaka hapana. Ule mkono uliyetenda ile miujiza iko natenda na paka leo kwa wewe unayemwamini Yesu Kristo. Usikale mkanisa kwa sababu ya dini, wala usiende mkanisa kwa sababu ya pastor. Utaomba muda mwingi hautafanyikiwa katika maombi yako, katika dini yako. Lakini unapompatia Yesu Kristo maisha, jua ya kusema utafanikiwa. Wewe mchawi mkunisikiliza, kipindi bitakurudilia. Juu binachomeka hapa, Mungu anabichoma, bikikuya Mungu anabiteketeza, Mungu anabiteketeza. Biblia yangu inaniambia hakuna uchawi kwa Israeli na hakuna uganga kwa nyumba ya Yakobo. Kumbe wewe unayemwamini hakuna uchawi. Na hakuna tena yenye itakachonitisha mimi wala mchawi fulani atakanitisha mimi, hakuna, kwa sababu wachawi hawana nguvu, hawana nguvu. Kwa mtu wa Mungu hawana nguvu. Ndugu yangu, wakasukumaka magonjwa, magonjwa walisukuma. Ikaingia tu ghafla.
mikono yote ndio neema huyo. Fanya
Ikaingia tu ghafla, tuliingia ghafla.
kote huko.
Magonjwa iliingia ghafla. Sasa alikuwa anapenda kunitesa kwa magonjwa ya watoto, niteseke.
Sasa angalia mikono nilihurumia.
Huku niko na babebe badogo, angalia hata wabebe, angalia chochote.
Mikono yote ndio neema huyo. Fanya hivi na kusura kote huko.
Seke nikaanza kuteseka sana kwa ajili ya watoto magonjwa, anatupa magonjwa, akitupa hiki, halizania atafanyikiwa, ila Mungu wetu kama ameshakufa. Mchawi, sikia nikwambie, ukipenda umupiganishe mtu wa Mungu, anza mbele kumupiga Yesu Kristo. Unapomwatake Yesu Kristo na unamuweza, juu ya kusema na ule Mkristo atasarenda kwako.
kwa sababu aliyekuwa kiongozi wetu wewe ndio unamuweza. Sasa kama hauyamuweza Yesu Kristo, usimupiganishe mtu wa Mungu, usimsemee bongo mtu wa Mungu, usipende kumfezesha bure mtu wa Mungu. Kipindi vitakurudilia utafezeka mara 10. Kipindi utapigwa, utapigwa mara 10. Ndugu yangu, nililia mnyumba mpaka saa ya mwisho. Watu walipiga makofi, walifurahia, wakasema yeye tutamwonenea, tutaona, kwa sababu ameshasambaratisha kila aliyempigia telefoni. Umeoa? Nimeoa, ndio mke wangu. Alikuwa anawapigia ku video. Kwa nini unaoa? Ninaoa kwa sababu maombi yule mwanamke inapita sana. Watu wakimlaumu anasema ya kusema hapana, hapana. Sasa akaangalia kusema mbona watu wananilaumu sana, inabidi kumbe nitafute yenyewe itakuwa suluhisho nzuri. Inabidi aingeza kubuzinzi, anizaraulishe. Anabambia watu sema hapana ni buzinzi. Ndio nilimubamba. Kipindi tulikalaka kikao bandugu yangu na yeye, ilibidi tuikale kikao, akasema hivi, kipindi mimi naenda kuoa kwa sababu mbona nilikala naye miaka ngapi hapa sikuoa, lakini kipindi anaingia mwi makanisa yake ndio kipindi kaenda kuoa. Sasa akaona ile haina tatizo ya mtu kuoa, ilibidi atie uchawi.
Kama unanikondane kwamba mimi naenda kuoa au familia yetu ndio kitu vile kuwayomba nini na nini. Mkubwa, kuoa kwa mtu inapatana na roho ya mtu. Kuoa inapatana na roho ya mtu. Nilikala na Mama Michelle miaka ngapi, wala hiyo jambo haikupata mroho yangu. Unasikia? Hiyo mambo haikupata mroho yangu, lakini wakati Mama Michelle alienda kutingiza moyo kanisa, hapo alikuwa anasema kanisa ya mtu. Sasa je, kule kwenye beko wanaenda ni kanisa au haina kanisa? Kule kwenye beko ni kanisa haina kanisa? Si ni kanisa? Kanisa ni nini? Tena kanisa si ni kanisa kwenye beko. Namwambia hapana, bila imani mbili. Nilienda kuoa juu ya matatizo na magumu yenyewe.
Audio na kutilia hapo kwa sababu yeye unasikilika analaumu watumishi wa Mungu. Ndugu yangu, hakuna mtumishi wa Mungu mwenye atakaye akushawishishe wewe, maana tuseme akuhimize wewe ingia ingia, isipokuwa kama Yesu Kristo akukutembelea wewe. Kama Yesu Kristo anaikala ndani yako, anakutafutia, unatafuta sasa wokovu, hakuna atakayekuzuia. Yesu Kristo akikuonekana anakuambia kusema hapana, nipe maisha yako, geuka toka kwenye dhambi, wewe hautakataa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, tutaendelea. Yaani nikikuya sasa njoo ya kumwisho. Maushuda ni nyingi sana sana sana, ila Mungu atuwezeshe na Mungu akupatie neema wewe mkutafuta kukata ukatale imani yako kwa ajili ya kitu wala kwa ajili ya mtu. Mungu akuhimize sana ndugu yangu, na Mungu akupatie nguvu umtafute kwa bidii. Kipindi cha kifo munaenda kila mtu kivyake.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Promover TV, a home of testimonies.